Gani ambacho alichokuwa amekiona, na katika ya kheri akatuelekeza, na katika ya shari ambayo watu kwa namna moja au nyingine wamepewa angalizo na kuweza kupewa indhar kuweza kujiepusha na masala kama hayo ya shari. Ndugu zangu, kisa hiki kama ulama wanachuoni mbalimbali wanatuelezea kuwa ni kisa ambacho au ni tukio ambalo limekuwa ni kinyume na desturi, kinyume na kawaida, na ndio maana ikawa ni sehemu ya miujiza ambayo aliitekeleza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Narudia tena kusema miujiza ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam la tuaddu wala tuhsa, haihesabiki wala haiwezi kudhibitika, ni mingi. Muujiza mkubwa ni kitabu chenyewe cha Qur'an tukufu, lakini ipo miujiza mingi ambayo Mtume ameitekeleza. Kwa hiyo chakula kikaongezeka, vidole vya Mtume siku moja vilitoa maji. Nafikiri kwamba siku ikifikia wakati wake tutaelezea baadhi tu ya miujiza ambayo aliitekeleza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini pia ikiwepo na hii safari ya Israi wal Mi'raj. Ndugu zangu, wapo baadhi ya watu ambao wamefikiria na kusema kuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam safari yake hii hakwenda kwa njia ya ruhiyan wal jasadia, yani kwa njia ya mwili na akili, mwili, akili na roho, isipokuwa alikwenda kwa njia ya, wanasema alikwenda kwa njia ya ndoto. Kuna wengine umekwenda mbali, wanasema alikwenda kwa njia ya fikra tu, lakini wengine wanasema kuwa alipelekwa kwa njia ya kiroho tu. Lakini majibu yao hawa wala tuyatafuti mbali, hapa hapa katika hii aya tu Mwenyezi Mungu anasema subhanalladhi asra bi'abdihi. Neno abdun kwa Kiarabu, lakini kwa Kiarabu neno abdun halifahamiki, halitamkwi wala halieleweki, isipokuwa linamaanisha, linatamkwa na kuelewekwa na kufahamika na kuamaanisha kwamba ni mwili na ni mja mwenye mkusanyiko wa mwili na roho. Huyu ndo anakuwa ni abdu, ni mja mwenye mkusanyiko wa jasad pamoja na ruh. Kwa hiyo haya majibu yao wote wenye hoja zao kama hizo, tunasema hoja zao zinajibiwa na hii aya yenyewe, na ifahamike kuwa tukio hili alilieleza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe, lakini pia isitoshe Qur'ani tukufu imekuja kutuambia, imetuelekeza. Kwa hiyo ikiwa kama ni mu'min, kama ni Muislamu, kwa kuwa dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Allah anasema Qur'an ni kitabu ambacho hakina shaka ndani yake, ni mwongozo kwa wamchao Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika iman, tukiwa tuliachia sehemu ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio alichukuliwa. Sasa amechukuliwa, anasema bainama nabii sallallahu alaihi wasallam fil hijri inda albayt mutaja'a baina rajulain idh atahu Jibril wa Mikail wa ma'ahuma malakun akhar fahtamaluhu hatta ja'u bihi Zamzam fasalquhu ala dhahrihi fatawallahu minhum Jibril. Anasema kuwa wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa amepumzika ni wastani wa majira ya saa 2:30 saa 3 ya usiku, akiwa amepumzika, lakini akiwa na watu wawili, lakini wakaja ghafla wakamjia malaika ambaye ni Jibril na Mikail. Lakini pia riwaya inatuambia kulikuwa na malaika mwingine, lakini baada ya hapo wakamchukua, na ipo na riwaya inasema kuwa kuna riwaya nyingine inasema kwamba walikuja malaika wale, walipokuja siku hiyo hawakuja katika mazingira ya kawaida, walikuja wakawa wamepitia dari, wakawa wametoboa dari ya nyumba aliyopokuwa ndani yake. Walipotoboa dari na kuingia moja kwa moja mpaka ndani, pasina kuweza kufahamu wale wengine waliobaki pale ambao sio wale, sio wakusudiwa wao, hawakufahamu kitu chochote, walikuwepo pale lakini hawakuelewa, isipokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaja akachukuliwa, na alipochukuliwa pale akaelekewa, fahtamaluhu hatta ja'u bihi Zamzam, wakambeba mpaka wakafika naye katika kisima cha maji ya Zamzam. Walipofika naye pale, lengo na makusudio waweze kumfanyia operation, kwa kuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika msafara huu ambao anakwenda kuelekea, atakwenda kupandisha milima, kuteremsha mabonde, kukata majangwa na kwenda kupasua anga ya kitaifa na ya kimataifa. Kwa hiyo lazima aandaliwe katika hali ya mwili na akili pia, lakini pia saikolojia yake iweze kuwa sawa sawa, pamoja na kuwa anakwenda na kipando maalum ambacho kipando hicho amekiandaa Allah tabaraka wa taala, chenye uwezo mkubwa wa kutembea, chenye spidi iliyokuwa nzuri, chenye mazingira yaliyokuwa safi na salama. Ndugu zangu katika imani, kilichoendelea pale Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaja akafanyiwa operation. Na operation Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hii haikuwa ni ya kwanza. Huko nyuma aliwahi kufanya operation nyingine, lakini lengo na makusudio operation hii ilikuwa kuweza kutoa, kuweza kusafisha katika moyo wake katika maradhi ya hasadi, maradhi ya moyo. Moyo kuna maradhi ambayo tunayafahamu, maradhi ya moyo mathalan pengine moyo umekuwa ni mkubwa, mathalan pengine moyo umekuwa na tundu, moyo unakuwa na maradhi kadhaa wa kadhaa, pengine si mafuta yamekuwa mengi. Aadhana Allahu min dhalik, Mwenyezi Mungu atulinde na atuepushilie mbali na maradhi kama hayo ya moyo ya kibaiolojia. Lakini pia kuna maradhi mengine ya moyo ambayo yanatusumbua na pia tunatakiwa tuweze kupatia tiba zake. Kwa kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye aliondolewa maradhi hayo kwa kupitia tukio hili ambalo tunalokuwa tunakwenda kulisimulia au tunalolisimulia hapa. Kwa hiyo alipomchukua mpaka wakaja naye katika kisima cha maji ya Zamzam. Walipofika naye pale wakampasua na kumpasua, wakaweza kutoa, wakaweza kusafisha moyo wake na wakaweza kutoa maradhi ya hikdi, maradhi ya chuki, maradhi ya moyo ya hikdi, chuki, fitna, unafiki na kadhalika na kadhalika, vile vyote ambavyo vitu ambavyo vinaweza vikampitia mwanadamu. Kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye amesafishwa na akawa ni baidhau linadhirina. Na ndio maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye alikuwa ana ausaf na sifa nzuri njema, anaweza kuishi na watu wa aina mbalimbali. Huyu ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo alipopasuliwa pale na baadaye kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala akawa amejazwa, kuna chombo cha elimu, hikma na busara kikawa kimemiminwa katika moyo wake. Lengo na makusudio aweze kuweza kuja kuishi na jamii, aweze kuja kuiongoza jamii katika maadili yaliyokuwa mazuri, lakini pia awe ni mstahamilivu, mwenye subira, ni mwenye mnyenyekevu na ni mwenye elimu iliyokuwa kubwa ya kuweza kufikisha majambo na ufasaha wa watu waweze kumuelewa. Walilahi alhamdu, jambo hilo likafanyika. Ndugu zangu katika imani, hapa katika kisima cha maji ya Zamzam, nafikiri tuachie hapa na tuangalie hichi kisima cha maji ya Zamzam asili yake ilikuwa ni kitu gani, chanzo chake ni kitu gani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, au kama inavyofahamika kuwa Nabiullah Ibrahim alayhi salatu wasalam ndio chanzo kikuu, chanzo kikubwa cha mji wa Makkatul Mukarrama, lakini pia ni chanzo cha hichi kisima cha maji ya Zamzam. Kwa nini? Kwa sababu Ibrahim alayhi salatu wasalam yeye alikuwa ana mke wake Mama Sara. Mke huyu Mama Sara alikuwa ameishi naye kwa kipindi kirefu mno, ambacho kipindi chote hiko Mwenyezi Mungu Tabaraka Taala hakuwaruzuku kijana, hakuwaruzuku mtoto. Lakini Ibrahim alayhi salatu wasalam akawa anaendelea kufanya subira pamoja na mke wake Mama Sara katika kumwomba Mwenyezi Mungu akiwa na subira, katika kumwomba Mwenyezi Mungu kufanya dua na kufanya adhkari mbalimbali, lakini wakiwa wanaamini ipo siku moja tu Allah atakuja atawafanyia sahal. Haya ni miongoni mwa majambo ambayo tunatakiwa tuweze kujifunza katika kisa kama hiki cha Isra na Mi'raj. Kwa kuwa Ibrahim ameishi na mke wake huyu Mama Sara kwa muda mrefu, lakini baadaye umri wa Mama Sara akawa anajiona sasa kama vile anakwenda kuwa mtu mzima, anaweza tena baadaye akawa asipate mtoto kabisa. Ikabidi Mama Sara akamshauri mume wake ambaye ni Nabiullah Ibrahim alayhi salatu wasalam. Alimshauri kitu gani? Akamshauri akamwambia kuwa anaomba tafuta binti uoe, ili mradi uweze kuwa na mke mwingine, huenda Mwenyezi Mungu mtukufu akatufanyia sahal tukaweza kupata kijana ambaye atakayekuja kuwa ni kitulizo cha jicho langu mimi pamoja na wewe. Kwani kama inavyofahamika Allah mtukufu anasema almalu walbanuna zinatul hayati dunya, kuwa mali na watoto zinatul hayati dunya, ni mapambo, ni miongoni mwa mapambo ya kidunia. Kwa hiyo mtu akiwa na mtoto huwa anakuwa na pambo miongoni mwa mapambo ya kidunia. Lakini mtoto huyu kama atamlea katika maadili mazuri, kama atamfundisha, atamweka vizuri, anaweza akasarrifu, akaja akabadilisha pia kutoka kuwa ni pambo tu na badala yake ikawa ni manufaa katika manufaa pia ya akhera. Kwani Mtume hilo ameshalielezea katika vitu vitatu ambavyo vinamfaa mtu baada ya kufa kwake: sadaqatun jaria, sadaka ya kudumu, au ilmin yuntafa'u bihi, au waladin salihi, au mtoto mwema atakayemwombea dua baba yake baada ya kufariki dunia. Tunarudi katika msingi wa kisa chetu. Kwa hiyo Ibrahim akaukubali ushauri wa mke wake wa Sara, na matokeo yake akafanya nusura, akamuoa binti aitwaye Hajra. Na huyu Hajra, kuna kila kuwa Hajra ni walikuwa miongoni mwa wafanyakazi wa Ibrahim alayhi salatu wasalam. Alipomuoa Ibrahim alayhi salatu wasalam, akawa ni mke, akawa ni mume wa Bi Sara, lakini pia ni mume wa Bi Hajra, kwa maana tayari akawa ana mathna, ana wake wawili. Lakini Allah tabaraka wa taala akapitisha hikma na shani yake kwa haraka haraka, dua za Ibrahim zikajibiwa kwa mama Hajra ambaye ni mke mdogo wa Ibrahim, akapata ujauzito na akapata mtoto. Lakini alipozaliwa mtoto pale, mama Sara akawa kama ni mnyonge, ubinadamu ukampitia, akahisi unyonge na akahisi pengine atadharauliwa, ataonekana yeye si lolote si chochote, kwa kuwa amekaa na mume wake kwa muda mrefu sana. Lakini maal asaf hakuweza kupata kijana, lakini binti huyu kwa muda mfupi ameweza kupata kijana. Lakini yote kwa yote, hii ni mipango ya Allah tabaraka wa taala. Ibrahim alivumilia hilo wakati wote huo, mama Sara hakuwa na mtoto, alivumilia Ibrahim na ndugu wa Ibrahim. Na hii inatakiwa iwe ni funzo kwetu jamii hii ya leo, isije ikawa umefanya nusura, wewe kijana umefanya nusura, umeoa, matokeo yake Allah akawatahini, akawapa mtihani kwa kuchelewa kupata neema ya mtoto. Matokeo yake ukaanza kutoa lugha chafu, lugha mbaya kwa mke wako, ndugu tena na wao wakajumuika pamoja kuweza kumsimanga binti huyo. Fahamu kwamba yeye sio mwenye kupendezewa, yeye sio mwenye kupendezewa na hali hiyo, haifurahii, lakini tu kwa kuwa ni matakwa ya Allah tabaraka wa taala, basi lazima aridhike na hali hiyo. Na Mwenyezi Mungu anasema inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar, kwa kuwa kila kitu Mwenyezi Mungu amekiumba kutokana na qadar na mpangilio wake maalum. Lakini ipo aya Mwenyezi Mungu anasema yeye Mwenyezi Mungu anaumba anavyotaka, yupo amemjalia anayemtaka katika nyinyi wanadamu watoto wa kiume watupu, na yupo aliyemjalia anayemtaka watoto wa kike watupu, na yupo aliyemjalia anayemtaka, anamjalia anayemtaka kumchanganyia watoto wa kike na wa kiume. Lakini pia wapo anawataka akawafanya kuwa wasiwezi kupata mtoto, wakahangaika mashariki, magharibi, kaskazini na kusini, lakini hawakuweza kufanikiwa hilo. Kwa hiyo haya ni matakwa ya Allah tabaraka wa taala, lazima uwe na subira kama alivyofanya subira nani? Nabiyullah Ibrahim alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo wakati huo mama Hajra amemzaa mtoto ambaye ni Ismail. Baada ya hapo mama Sara kidogo ubinadamu ukampitia, akahisi mambo mengi, na baadaye akamwambia Ibrahim kwamba amtoe mke wake pale na ampeleke na kupajua yeye, akamhifadhi huko mke wake na mtoto wake. Lakini Ibrahim alayhi salatu wasalam kwa jambo hilo hakuwa mbishi, akaridhika nalo, akalifanya hivyo, akamtoa mke wake ambaye ni mke mdogo akiitwa Hajra na mtoto wake mchanga kwa kipindi hiko ambaye ni Ismail alayhi salatu wasalam, naye baadaye alikuja kuwa ni nabii wa Allah tabaraka wa taala. Lakini pia mama Sara naye baadaye Mwenyezi Mungu akafanya wepesi, akamjalia kupata mtoto, akazaliwa Isihaka ambaye naye pia akaja kuwa ni nabii wa Allah tabaraka wa taala. Kilichoendelea, Ibrahim anamchukua mke wake Hajra na mwanawe mchanga Ismail, anaelekea naye mahala ambapo hapajui. Anakwenda huko, jirani yake ni nani? Anakwenda huko atakutana na nani? Anakwenda huko ataweza kupata msaada wa nani? Lakini tu kwa kuwa amepata ilham, wale ni mitume, Ibrahim ni mtume, anapata ilham, anapata ibra, anapata wahai kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Akaelekea naye mahala asipopajua. Walipofika mahala huko tena, alikuwa naye alipanda mnyama ambaye mnyama alitembea kwa mwendo kasi mno. Alipofika sehemu ikabidi akawa sasa, akamwambia, akaenda akawatua eneo hilo. Kumbe sehemu anakokuwa anawatua ni sehemu baina ya Safa wal Marwa, yani hii Jabal Safa na Marwa katika mji wa Makkah al-Mukarram. Lakini kipindi hicho ilikuwa bado hapajakuwa mji, kipindi hicho ilikuwa bado hapajakuwa kama Maka tunayoiona leo hii katika ma TV, au wengine miongoni mwetu waliopata bahati ya kuhudhuria hija wakaenda au umra wakaenda kuona, ilikuwa bado kipindi hicho ilikuwa bado mji huu haujakuwa kama mji tunaoona leo hii. Kilichoendelea pale, mama Ibrahim Anakwenda anamwacha mke wake maeneo hayo katika mji huo. Mama Hajra anamuuliza mume wake, kwa anatuacha hapa, je, Mola wako amekuamrisha au unatuacha hapa kwa matakwa yako binafsi? Swali hili lilikuja lilikaririwa mara tatu, lakini baadaye akajibiwa kwa ishara ikaonesha kuwa hii ni matakwa ya Allah tabaraka wa taala. Alivyoacha Mama Hajra alikuwa anashangaa, anatuacha sehemu hii kama ni porini, ni jangwani, hakuna jirani, hakuna mpita njia tunayemuona, hatuelewi tutakuwa maisha yetu hapa yatakuwa ni kwa namna gani. Lakini baadaye mtoto Ismail akapatwa na kiu kikali sana, akawa analia. Mama Hajra akawa anamnyonyesha, lakini mtoto yule nyonya akawa analikataa, analia. Mama Hajra akatambua kuwa huyu mtoto wangu atakuwa analia, atakuwa na kiu. Kama ninavyofahamika kuwa Mwenyezi Mungu anawapa ilmu ambayo wazazi wote huwa anawapa ilmu, akina mama anawapa, wanapewa ilmu na Allah tabaraka wa taala. Akiwa tu analia mtoto wake anafahamu kwamba mwanangu huyu hivi sasa analia, hawezi kusema, lakini kilio chake tu anakifahamu kwamba kilio hiki itakuwa ni kwa sababu ya tumbo linamuuma, kilio hiki ni kwa sababu ya kiu, au kilio hiki ni njaa. Mama Hajra akatambua kwamba mwanawe analia, atakuwa analia kwa sababu ya kiu kikali, na jua ni kali na pale ni jangwani. Ala kuli hali, Mama Sara akaanza kufanya jitihada zake binafsi kuweza kutafuta maji. Mtoto akawa amemlaza chini na akawa anakwenda anapanda katika mlima wa Safa, anapanda na anaangalia, anaangaza kushoto, kulia, mashariki, magharibi, kaskazini, kusini. Huenda pengine akamuona mtu anapita na maji, au akakuta sehemu kuna asili ya maji, kuna bwawa, kidimbwi au kisima, au akawakuta majirani pengine, ili mradi aende akawatake msaada ili wamsaidie aje kumpa mtoto wake maji. Lakini maal asaf akawa haoni kitu chochote kinachoendelea, bali tu anaona jangwa lenye kuendelea. Akawa anarudi Mama Hajra anapanda katika mlima wa Safa hivyo hivyo, akipanda akiangalia haoni kitu chochote. Kwa hiyo Mama Hajra akawa anarudi, anapanda Safa kisha Marwa, anapanda Safa Marwa. Na hata leo hii mahujaji wa leo wakienda kuhiji huwa wanapelekwa sehemu hiyo kwenda Safa na Marwa kwa namna mafundisho ambayo watakaokuwa wameelekezwa au kama alivyoelekeza au kama zilizoelekezwa ilivyoelekeza sheria ya Kiislamu, wanakwenda sehemu hiyo. Lakini mara ya mwisho alipokuwa anakwenda, maana alikwenda alienda ruti 7, ya mwisho akawa anakwenda baada ya 7 anataka kwenda ya 8. Matokeo yake pale alipomlaza mwanawe alikuwa anajisikia uchungu, mtoto bado anaendelea kulia na yeye anafanya jitihada, lakini bado hajapata msaada wa kumsaidia. Anapata huzuni, anasikia uchungu, lakini anafika mahala anapita mara ya mwisho anataka kwenda kupanda tena katika mlima ule wa Safa, anaona pale alipomlaza mtoto wake kuna asili ya unyevu. Akaanza kushangaa, inakuwaje unyevu huu ni nini? Aidha ni machozi ya huyu kijana na Elia mpaka imefikia hatua ya kulowanisha hii ardhi hapa, au ni nini? Kumbe wakati yeye anahangaika, Jibril alayhi salatu wasalam akaja kupiga ubao wake sehemu ile ambako alipokuwa amemlaza mtoto wake, na kijana yule akapokuwa analia huko anapiga piga miguu yake chini, kumbe akawa kama vile anatafuta namna fulani, kama vile maji yale yanakuja juu. Walillahi alhamdu, alipofika pale na mtoa mtoto na kuweza kujaribu kupafagilia pale sehemu, anaona kuna unyevu, unyevu unazidi kuongezeka na maji yanakuja juu, na akawa anaendelea kusema kwamba zim zim zim, kwamba endelea, zidi, ongezeka. Walillahi alhamdu, baadaye pakatokea maji matamu, maji mazuri, maji ambayo wakiwa wanakunywa kwa lengo la kukata kiu, kiu kinakatika. Maji ambayo kama wanakunywa kwa lengo pengine mtu anajisikia njaa akawa anakunywa maji, basi anajisikia utumwa, anajisikia hali ya kuwa njaa ile inaondoka. Lakini sio hivyo tu, hata mtu akiwa na maradhi, akiwa na umahoma, akioga maji hayo akawa mtu anakwenda anapata nafuu. Kwa hiyo akawa wamepata maji ambayo yanawasaidia katika kunywa, kuoga, lakini pia wakawa wamepata kama sehemu ya dawa. Walillahi alhamdu, maji haya au kisima hiki mpaka leo kipo, isipokuwa tu hivi sasa kimeboreshwa zaidi, kisima ambacho kina maji mazuri, maji matamu. Na ni kweli maji haya ya asili yake kabisa, endapo kama unayapata hata mimi na wewe huku tulipo Tukawa tumekusudia, tukawa tuna maradhi, tulikuwa pengine tuna changamoto hiki na moja mbili tatu, tukinywa maji hayo kwa nia, basi Mwenyezi Mungu mtukufu anakwenda kutufanyia wepesi. Wasomaji wa rukia, mashekh mbalimbali huwa mara nyingi huwa wakiyapata maji haya wanayafanyia dua, wanayaongeza kwa kuyafanyia dua, na endapo kama anapewa mtu akiwa na changamoto za maradhi, huwa Mwenyezi Mungu Tabaraka Taala huwa anamfanyia wepesi, lakini tu sharti yayo maji yale yale ambayo kutoka kule, yasiwe tu maji ambayo kifungashio chake imeandikwa ni maji ya Zamzam, lakini kumbe kuna udanganyifu umefanyika, kumbe ni maji ya hapa hapa mto Ruvu au mto Rufiji. Kufanya hivi inakuwa huwezi kupata natija hiyo.